Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Usajili umepamba moto kwa vilabu mbalimbali. Azam wakionekana wako moto, lakini Young Africans na wao ni kama tayari wameachia breki, maana jana tumeshuhudia wakifanya utambulisho wa nyota mpya Fiston Mayele alitambulishwa hivyo, lakini baadaye tukaona pia nyota wengine wapya wakiingia katika kikosi cha Yanga ambacho kilicheza jana dhidi ya Bullets ya Malawi. Msikilize Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans kuhusiana na usajili baada ya hiyo jana kumtambulisha Fiston Mayele. Wote wanaoingia ni mahitaji ya Mwalimu Nabi.
Mwalimu wakati mwingine hawezi kupoint kwa soka letu la Kiafrika, hawezi kupoint anamtaka mchezaji fulani kama anamjua. Mwalimu ana point position, alafu sisi tunampelekea takwimu kwamba kuna Kalala Mayele amefunga magoli 13, ametoa asisti 4, ni mshambuliaji kwenye ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo ina washambuliaji watano wanaoongoza, yeye akiwa nafasi ya pili. Mshambuliaji wa kwanza amefunga magoli 16. Kwa hiyo tofauti ya mshambuliaji wa kwanza na wa pili ni magoli 3, lakini huyu katika magoli 13 amefunga magoli 2 ya penalty. Kwa hiyo magoli 9 au magoli 11 amefunga kwa mguu na kichwa. Kwa hiyo unaweza ukaona tunampelekea hayo mapendekezo, alafu mwalimu anasema yes, huyu namuhitaji. Anasema nataka beki, tunamwambia beki yupo fulani na fulani kutoka sehemu fulani, huyu amefanya interception hizi, aerial ball amewini hivi, amefanya hiki, amefanya hiki, amecheza timu hii na akiwa beki timu yake imeruhusu magoli haya. Kwa hiyo anakubali. Kwa hiyo sio rahisi mwalimu kuwafuatilia wachezaji mmoja mmoja.
Umesikia hizo takwimu, lakini takwimu peke yake hazitoshi kumuanalyze mchezaji mpaka wewe unamwangalia. Lazima umwangalie pia ujue sura ya pili ya mchezo, kwa sababu utaambiwa amefunga magoli, ametoa assist, lakini sehemu nyingine pia jinsi akiwa anacheza, anachezaje, na Yanga labda inatakiwa itengeze timu kuanzia vipi, kwa sababu kuna washambuliaji wanaishi sana ndani ya penalty box. Ukimtoa nje ya penalty box hana hatari yoyote. Kuna washambuliaji wengine wako complete nje ya penalty box, ana hatari sana, anaweza akaenda pembeni akadribble mpira akaingia ndani. Yani kwa lugha nyepesi ni warahisishia hata wasikilizaji.
Yep.
Yani kuna mshambuliaji ni Ruud van Nistelrooy, kuna mshambuliaji ni Thierry Henry. Ruud van Nistelrooy inajulikana ama Filippo Inzaghi ndani ya penalty box. Thierry Henry anaweza akafanya matatizo yake yote nje ya penalty box mpaka ndani ya penalty box.
Mpaka ndani, yes.
Kwa hiyo hata kwa Fiston Mayele sijui hapo anadondokea wapi, ni zaidi ya Rudi ama Thierry Henry. Yani kazi yake anaifanya vipi? Au labda hata mfano mwingine mwepesi hapa hapa Tanzania tu, ukimchukua Prince Dube anafanya kazi zote nje ya penalty box, kushoto, kulia, dipa, ndani ya penalty box. Ukimchukua Meddie Kagere ndani ya penalty box ndo anaishi sana. Ukimtoa nje ya penalty box hana hatari kama ndani ya penalty box. Kwa hiyo sijui Fiston yuko wapi. Inawezekana pia hata akawa in between hao.
Takwimu zake ni nzuri, lakini bado mimi nina wasiwasi, na haswa nilipomsikia Bumbuli style ambayo anatumia kusajili wachezaji.
Weka mic yako vizuri. Yes.
Inawezekana labda miundombinu ikawa ina wanyima makocha kushuhudia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Ni ngumu ukiwa Tanzania kuweza kuziangalia hizo ligi nyingine kama za Kongo, labda kama unataka kusajili mchezaji kutoka Angola, kuweza kumfuatilia mara kwa mara inakuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana ikawa inawanyima makocha kuangalia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Lakini kumpelekea mwalimu takwimu za mchezaji alafu ndio uende kumsajili mchezaji kwa takwimu kwamba ana magoli 13 labda sijui ana magoli 20, hai make sense sana. Mwalimu akiangalia timu yake anakuwa anajua mimi nataka central forward wa aina gani, nataka central forward ambaye anaweza kuhold mipira, ama nataka central forward ambaye anacheza kwa one touch zile, ana drop deeper, hakai na mpira, anapitisha kwenye channels, anajua nina runners wangu ambao wanaweza wakanufaika na mchezaji wa aina hiyo, ama nataka mchezaji ambaye unaweza kumpigia mpira mrefu alafu akauhold kwa muda mrefu, wachezaji wenzake wakafika wakanufaika naye. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo at least ili ujue unaenda kumsajili mchezaji wa aina gani. Lakini ukisema mpelekee mwalimu kwamba kuna defender hapa ameintercept mipira miwili, amewin mipira miwili ya juu, bado inakuwa haisaidii. Unatakiwa ukiangalia kikosi unajua kwamba hapa mimi labda nataka stopper, ama nataka labda ball playing defender, ama nataka ball winners defender, inakuwa inasaidia. Kwa mfano saizi Yanga wana Dickson Job ambaye kila ukimwangalia anazidi kuimarika. Kwanza ana sifa mbili. Kwanza ni ball winning defender, lakini ni ball playing defender. Ball winning defender sio lazima uwe na height ile mrefu alafu wewe unaweza kuwin mipira ya juu. Inawezekana ukawa kwa mfano Job saizi anavyocheza na Mwamnyeto ama jana alivyokuwa anacheza na Ninja. Ninja inawezekana ana uwezo wa kwenda juu kuwin mipira ya juu. Second ball zote ana win Job. Ama Ninja anapenda kufika. Akiwa anafika unamuona Job anakaa nyuma yake kidogo, anasoma mpira, ana uwezo wa kusoma mpira kwa maana kwamba mpira ikitokea umempita Mwamnyeto ama Ninja, yeye ana uwezo wa kukava hiyo distance yote ambayo imeachwa na mwenzake. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo ili ujue mchezaji ambaye unaenda kumsajili. Lakini ukisajili tu mchezaji kwa numbers kwamba sijui ameintercept mipira mingapi, unaweza ukapata beki labda akawa anafanana sifa zote na mabeki ambao upo nao. Kwa hiyo kaa hujatibu lile tatizo. Unaweza ukachukua forward alafu ukakuta forward ulioenda kumchukua anafanana sifa zote na Yakuba, ukawa bado hujatibu lile tatizo ambalo upo nalo.
Ukiangalia Yanga watasajili kipa wa kigeni labda nambari 1.
Yes.
Atakuja mlinzi wa kati kuchukua nafasi ya Lamine. Nasikia hivyo.
Yes.
Kiungo wa chini, kiungo wa juu. Washambuliaji wanawataka watatu. Nadhani hata na Makusu wanamtaka. Kwa wanaweza wakaja washambuliaji watatu na akaja wakacheza na Yakuba sijui. Yaani ukiangalia zile numbers unaona kabisa kuna wachezaji wengi sana inabidi wa kigeni wapishe.
Kuna inabidi wawapishe wapi?
Yaani wachezaji ambao wanaweza wakabaki labda ni Tuisila, Mukoko na Yakuba.
Mukoko
Yaani hao ni given.
na goalkeeper ni 50-50.
50-50.
Shikalo anaweza kaondoka.
Shikalo anaweza akaonyesha mlango wa kutokea.
Sema mimi naamini Yanga wanaweza wakafanya usajili wote, kati ya sehemu ambayo wasije wakasahau ni kutafuta playmaker.
Lakini
Kabisa.
Okay.
Na sasa jana nilikuwa nataka niulize nyie kwa sababu anasema mimi sikumwangalia vizuri Nasiri na nani. Julio ameperform vipi Ukonde?
Well, akuwa akucheza yani ile mechi ambayo unaweza ukasema ehe, kuna mtu pale. Akuwa mbaya wala akuwa ile wow. Unajua ile mtu unamuona mara ya kwanza unasema hapa kweli kazi ipo. Kwa alikuwa tu wastani fulani hivi. Hakuwa mtu ambaye yani kwa lugha nyepesi hakuwa mtu ambaye kama Tuisila umekaa hivi unasema sichezi msimu ujao. Ama unasema tu anaweza akanipa huyu, anaweza akanipa ushindani huyu.
Challenge kidogo.
Anaweza akanipa ushindani. Kwa hiyo imekuwa kama vile kwa mfano kama hivi Tuisila anaweza akakaa afa akairusha tu shilingi juu. Kwa sasa hivi nimeirusha shilingi juu, inaweza ikadondokea upande wangu au upande wa huyu, baadaye akaja kucheza.
Wow, yes.
Sports Arena.